Kitama kingumi mkononi, wanadundana. Unadundana aje na mke mwenzio?
Na hapo sasa.
Yeye akirusha risasi, wewe rusha atomic.
Ehe.
Yeye bwana akimpikia chapati, wewe mpikie mkate wa ufuta, mpikie na kuku na ndizi mbivu za kupaka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Upo sasa, unagombanaje na mwanamke mwenzio?
Ehe. Ehe.
Mwenyewe atachagua kama suni au ibadhi.
Ehe. Ehe.
Upo?
Nipo.
Kuna haja ya kugombana mwanamke mwenzio?
Mhm.
We fanya vitu ili mwanamume azidishe mapenzi upande wako.
Mhm. Woyo woyo woyo.
Upo?
Ehe.
Watu wa siku hizi hawajui budget za mapenzi.
Ehe. Hebu wape somo.
Wanamvuta mwenzio wigi, wanadunda nini nini, nakuhusu nini?
Ehe.
We tengeneza mambo yako ndani kwako, kunukie mambo yako yawe moto moto, uchangamfu kama kawaida.
Ehe.
Akija mumeo, eh?
Ehe. Mm.
Kuna watu hapo wanakaa na waume zao, hata shingo ya mume haijui ina ubwabwa au inataka. Tangu siku alotongozwa ya kwanza mpaka leo hajawahi hata kumgusa shingo hivi mume, mpaka sema na mke wangu leo nasikia homa ndo kweli mume wangu una homa. Kuna mtu hawezi hata kumbusu mumewe au kumkumbatia hivi, hata kumpongeza, hata likitokezea jambo zuri akamkumbatia akambusu, hajawahi tangu anangojea mpaka tangu alivyotongozwa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Maisha yote anakaa na mume, kutokezea tu amekaa hivi hivi tu, japo hawapo kwenye shughuli hizo, kumfanya mume hawezi, hajawahi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Upo?
Mm, nipo.
Kuna mtu hata yani mwanamme hata mkewe kumfungulia mlango hivi wa gari au wa nyumba hajawahi kufungulia tangu labda siku anaumwa na homa.
Mhm.
Hajui ndo anafungua mlango
Mm.
mahaba, mapenzi.
Mhm. Mhm.
Sasa ndo una haja gani ya kugombana mwenzio?
Amen.
Una haja ya kugombana mwanamke mwenzio?
Mm.
Wewe zidisha mavitu ili mwanamume achenguke.
Mm. Mhm.
Fahari ya mwanamke, nyonga, vitu fulani majaliwa.
Mhm. Kikangoni huyo ndio Khadija Kopa huyo.
Wanasema fahari ya mwanamke nyonga, nyonga, vitu fulani majaliwa, madoido na kuringa, kuringa na jicho la kurembua.
Aha. Aha. Aha.
Upo?
Nipo. Vipi wale wanaoringia shape?
Shepu majaliwa, ukivaa nguo inapendeza, lakini kama shepu lako liko kama nani pipa la lami halitikisiki, lina faida gani?
Kwa mwanamke reception.
Mwanamke reception na shepu ni nzuri kwa kuvaa nguo.
Mm. Mm.
Shepu ndo lenyewe utahangaisha wengi mtaani. Lakini kama shepu halitingishiki kama pipa la lami, halina faida.
Mm. Mhm.
Mwanamke kuchangamka.
Mhm.